Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mtangazaji Diva The Base ameendelea kuzungumza MAZITO kuhusiana na media nzima ya Wasafi, lakini pia ni baada tu ya watangazaji wenzake kina Juma Lokole, mtangazaji Alia, namna ambavyo wamefurahi Diva kuondoka katika media ya Wasafi. Na Juma Lokole anazungumza kwa ujasiri mkubwa kuonyesha wazi kwamba wamefurahishwa na Diva The Base kuondoka katika media ya Wasafi. Sasa Diva amepata hasira kubwa sana na kuanza kutoa siri ambazo watu wengi tulikuwa hatuzifahamu kuhusiana na hiyo media ya Wasafi, lakini sasa hivi ameamua kuzungumza kuhusiana na mishahara ya Wasafi na kuamua kueleza wazi kwamba Wasafi wanapitia changamoto kubwa sana ya kuwalipa wafanyakazi wao. Yani inamaanisha Diamond Platnumz amekuwa mgumu sana kuwalipa wafanyakazi wake. Licha ya kwamba wafanyakazi wanafanya kazi vizuri, lakini bado kumekuwa na hiyo shida. Diva The Base anakuambia alidhani au kufikiri baada ya media yao kukaa kipindi kirefu akijafanya kazi pale, baadaye labda alidhani au kufikiri kitakapofunguliwa upya watakuwa wameboresha katika sekta hiyo ya kulipa mishahara, lakini Diva anakuambia tangu mwaka jana mwezi wa 10 hajalipwa mshahara wake mpaka mwezi huu hapo amemaliza mkataba, lakini bado kuna kiasi cha pesa ambacho anakidai katika hiyo media. Na amezungumza bila uoga kabisa na kudai kwamba ni kweli anamheshimu bosi wake Diamond Platnumz, lakini bado kuna baadhi ya vipengele bosi wake alikuwa anazingua kama hivyo kulipa mishahara kwa wakati, lakini pia kama hivyo kuna namna fulani hivi bosi ukimtafuta haya hapokei simu na ukiangalia mshahara wako hajakuingizia, mambo kama hayo. Diva The Best amezungumza kwa ujasiri mkubwa sana kupitia Maimartha Jesse ameweza kumpigia simu Diva, amezungumza vitu vingi sana. Ngoja tumsikie hapa Diva The Best jinsi gani ambavyo amezungumza na ameeleza machungu yake moyoni, kitu gani ambacho kinamuumiza zaidi baada ya kuondoka katika media ya Wasafi. Tusikilize alafu baadaye tutaweza kuendelea.
I want the money, sababu nilikuwa nikiumwa najihudumia bima, mshahara sina, napambana nafanya kazi mpaka juzi juzi niliumwa, dokta akaniambia kalale, pumzika, choose one, uendelee kustruggle au ujitegemee ufanye mambo yako. Kwa hiyo ni kweli na I want my money. Mwezi wa tano amelipa watu nusu, nasikia wengine sijui hawajalipa. Mimi hela zangu hawajaniingizia. Kwa hiyo hizi issue kulipana mwezi huu mwezi mwingine wamelipa, mimi hiyo mimi siwezi, I can't do it anymore.
Haya jamani, huyu ndo Diva The Best ameweza kueleza wazi kwamba ukiangalia hata mwezi wa 5 hapo wamelipwa watu nusu, alafu wengine hawajalipwa. Inamaanisha wazi Wasafi Media inapitia changamoto ya ulipaji wa mishahara kwa wakati kwa wafanyakazi wao. Tunajiuliza, hivi kweli Diamond Platnumz anakosa hizo laki tano tano aweza kuwapatia wafanyakazi wake wakafanya kazi vizuri kwa uweledi? Tunashindwa kuelewa hii media ya Wasafi. Diamond amewekeza pesa nyingi sana kutengeneza studio zake, lakini bado changamoto ya kuwalipa mishahara wafanyakazi imeendelea kusababisha wafanyakazi kuondoka pale katika ile media kimya kimya, wengine wakiwa wanadai kuna upendeleo, wengine kama hivi Diva anakuambia wanalipwa wafanyakazi nusu, wengine hawalipwi, wengine wakionekana wanyonge wanaendelea kugandamizwa. Wewe kama shabiki unalipi la kuzungumza? Unafikiri nini ambacho kinaendelea zaidi katika media ya Wasafi? Ni pesa hawapati, matangazo hawapati, au kuna kitu gani ambacho kinaendelea sisi hatukifahamu? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii.